Shirika la misaada la Marekani lilikuwa na miradi mingi inayofadhili hapa nchini, lakini uamuzi wa serikali ya Rais Donald Trump kusitisha shughuli za shirika hilo umeanza kuonyesha athari kubwa katika sekta ya afya. Baadhi ya vituo vilivyokuwa vikitoa huduma muhimu kama matibabu na ushauri nasaha kwa wagonjwa wa ukimwi na kifua kikuu pamoja na wale wenye uraibu wa dawa za kulevya vimesitishwa huduma zake, huku hospitali za umma zilizokuwa zikitegemea wataalamu hao ghafla zikijikuta hazina watu wa kutoa huduma. Jambo hili limewafanya baadhi ya wabunge kuibuka na hoja ya kuitaka serikali ifanye kila inaloweza kuhakikisha wahitaji hawakosi huduma za kitaalamu, kwa vile wataalamu wamesimamishwa kazi kwa muda na Marekani.
Dawa tunazo za miezi, kipindi cha miezi 5-6. Kwa kama tunazo dawa, maana yake we are better off, tuna nafuu, tuna ahueni kubwa sana, kwa sababu kitu kikubwa cha kwanza ni dawa, dawa zina gharama. Lakini kitu kingine kikubwa cha pili ni kwamba mfumo upo na watumishi wa kutekeleza majukumu katika huo mfumo mzima wapo. Sema sasa ajira zao zitakuwa zinatikisika sasa hivi, zimetetereka kufuatia anayelipa kuondoka. Kwa hiyo kinachoweza kufanyika kwa kweli ni kuchukua hatua za haraka za kuwaabsorb, yani kuliko kuwaruhusu waondoke waende mtaani wapotee, wakati wana mafunzo, wana ujuzi, wana kila kitu na wametawanyika evenly nchi nzima.
Ni watu ambao hili jambo wanalifahamu kwa muda mrefu. Kwa hiyo serikali haitapata shida kutafuta watu wapya ambao watakwenda kutoa hii huduma. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuwapoteza baadaye unaweza usije ukawapata. Itakuwa kama wakati ule ambao madaktari waligoma, baadaye wakaenda kufanya kazi nchi nyingine, tulipokuja kuwataka tulipata shida.
Zaidi ya kutaka serikali iwabakishe wataalamu hao, mbunge mwingine ametoa wazo lingine la kutaka nchi ifikirie namna ya kutengeneza dawa za waathirika wa ukimwi kwa kufanya tafiti za dawa za asili zinazoweza kufubaza virusi vya ugonjwa huo.
It's a high time pia watafiti wetu, wataalamu wetu, tuna kitengo Muhimbili pale kwa ajili ya dawa za asili, kuona namna ambavyo tunaweza tukaziboresha zaidi, tukazifanyia utafiti zaidi, ili watu wetu waendelee kupata dawa kiurahisi zaidi kuliko kutegemea dawa zile ambazo labda tutashindwa kuendelea kuzipata.
Kufuatia uamuzi huo wa Marekani, serikali ya Uganda kupitia kwa katibu mkuu wa wizara yao ya afya imetoa wito kwa wataalamu waliokuwa wanalipwa na USAID kuendelea na kazi kwa kujitolea wakati serikali ikichakata mawazo ya jinsi ya kuwatumia siku zijazo. Serikali ya Tanzania imetangaza bungeni kwamba ingawa suala hili la misaada ya USAID limewapa changamoto, wanajipanga kuhakikisha wananchi hawataathirika na upungufu uliopo.
Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukawa na mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania.
Wakati tunakwenda mitamboni, serikali pia ilikuwa inajiandaa kutoa maelezo ya kina kuhusu suala hili kupitia Wizara ya Afya wakati wowote kutoka sasa. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.